Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wanaopanga bidhaa zao barabarani wameshauriwa kuhamia soko la Mbezi Shule ili kulinda mitaji yao. Akiongea na Kurasa, mwenyekiti wa soko hilo Mohammed Mshauri amesema kwamba kwa sasa soko hilo lina miundombinu mizuri na wateja wanapatikana kwa wingi tofauti na wakati linaanzishwa.
Sasa soko letu linazidi kuboreka. Tunawakaribisha wafanyabiashara wa aina mbalimbali waje kwenye soko letu. Soko letu linafanya biashara za wakulima kama matunda, mboga mboga maarufu. Soko letu linajulikana kwa umaarufu wa soko la mboga mboga.
Wafanyabiashara barabarani kipindi hicho walikuwa wako wengi, wanasababisha wanunuzi wasiingie sokoni. Lakini baada ya kutolewa wale wafanyabiashara barabarani, kwa kweli tunamshukuru Mungu. Sasa hivi biashara sasa hivi imechangamka tofauti na mwanzo.
Tumejitahidi kukuza soko. Lilikuwa wakati huo limebana, halina hata nafasi, hakuna parking za magari, hakuna nini. Lakini sasa hivi juhudi zimefanyika. Tumejitoa muhanga kuhakikisha kwamba hizo sehemu ambazo ni sehemu katika sehemu za masoko zinapatikana.
Kabla ya kuanza kutumia soko hili la Mbezi, tulikuwa tunanunua soko la ndizi loko Mabibo, ambao kuna umbali mrefu hapa kutoka hapa. Kwa hiyo inakuwa ni gharama kufuata bidhaa kule. Lakini baada ya kuja soko hili, sasa hivi kila kitu tunakipata hapa. Kwa hiyo kunakuwa hamna haja tena ya kwenda kule Mabibo kule.
Tuendelee na Kurasa. Mgogoro wa ardhi uliodumu kwa zaidi ya miaka 15 uliomhamisha mzee Malulu Lukumai, mkazi wa kata ya Mundarara katika wilaya Longido, dhidi ya mtu anayetambulika kwa jina la Jango Master, mmiliki wa kampuni ya madini ya Paradiso, umeanza kuonyesha tumaini la kufikia tamati mara baada ya timu ya wataalamu wa madini kanda ya Arusha kufika kwenye kijiji hicho na kujiridhisha katika mipaka ya eneo hilo. Kaimu afisa madini mkazi kanda ya Arusha ameelezea kujiridhisha na kile alichokiona na kwamba mzee huyo anastahili kulipwa fidia.
Kwa mujibu wa sheria ya madini haturuhusiwi kutoa leseni juu ya leseni. Yaani mtu ambaye anatangulia kuja wa kwanza kuomba leseni ndio anayepewa. Kwa hiyo na sheria ya madini inatambua umiliki wa ardhi ambayo inatolewa na mamlaka nyingine. Kwa mujibu wa sheria ya madini, Mzee Malulu hapa anatakiwa kufidiwa.
Na mimi nilipewa hapa na mwanakijiji na leseni, ikaenda kukata leseni. Leseni ile ya kwangu kukata kuchimba hapa, nikaja kupewa juu ya milima kule.
Tuna matumaini tu mazuri, maana Ramwa ameshathibitisha kwamba hii ile eneo la Mzee Malulu, ameona zile maeneo ambayo yamefidiwa na ameona kwamba Mzee Malulu hajafidiwa. Ina maana kwamba Mzee Malulu ana haki hapa.
Tunaona kwamba ardhi hawasimamii haki kwa sababu eneo ni la Mzee Malulu, ndio maana Mzee Malulu anang'ania eneo lake, lakini ofisi ya madini hawataki kutambua eneo la mtu la asili. Hiyo ndiyo kitu ambacho kinatuumiza sisi wananchi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi wa kitongoji cha Burumawe katika mtaa wa Dovya mkoani Dar es Salaam wanakwenda kupata lami kwa mara ya kwanza tangu uhuru wa Tanganyika kwenye barabara ya Shemdoe. Wakizungumza, wananchi hao wameshukuru serikali kwa hatua hiyo inayokwenda kuwaletea maendeleo zaidi katika mtaa wao.
Kwa kweli tunajisikia furaha sana kwa sababu tangu tulivyokuwa wadogo tumekuwa tukiona ikiwa na tope, hatimaye serikali kupitia wawakilishi wetu ambao viongozi wa mtaa umeshughulikia, baadaye tumeweza kupata ukarabati wa barabara kwa kiwango cha lami.
Tunajisikia fahari sana kwa sababu barabara ilikuwa inatusumbua sana, ni kwa kuna matope hapa, mvua ikinyesha hapa inakuwa vita. Yaani unatamani hata uweke mawe, watu walikuwa shageuka mpaka spider. Ila sasa hivi tunashukuru serikali yetu, tunapata lami, tuna furaha sana sana, japo mvua hapa kati ilianza kusuasua, barabara ikasua, ila sasa hivi tunamshukuru Mungu, mvua imekata na tunaanza kuona mambo yanaanza kwenda vizuri.
Hii mnayoiona ni barabara inaitwa Shemdoe Burumawe, mtaa wa Dovya, na hii barabara tunatarajia kwamba ni kiwango cha lami. Serikali imetusikia baada ya kilio cha muda mrefu, imeamua kutuletea sasa kiwango cha lami, na tangu uhuru hatujawahi kupata lami upande huu, lakini sasa leo tunaongelea kiwango cha lami. Kwa hiyo wananchi wa Burumawe wamefurahi sana.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Samson Charles. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini sana kutoka hapa East Africa TV.
Sasa.